Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Majeruhi watatu wamefariki dunia katika hospitali ya taifa Muhimbili waliotokana na ajali ya moto iliyotokea Agosti 10 mkoani Morogoro baada ya lori la mafuta kulipuka. Akizungumza na waandishi wa habari Agosti 11 mwaka 2019, mkurugenzi wa hospitali ya taifa Muhimbili Profesa Lawrence Museru amesema kuwa wagonjwa hao wamefariki kutokana na majeraha waliyopata katika miili yao.
Kwa bahati mbaya, katika wagonjwa 46 hawa tuliowapata, watatu wamefariki kufuatana na ule extent ya majeraha waliokuwa wameyapata. Lakini niseme tu kwamba tunaendelea kuwahudumia hao 43 waliobaki. Wagonjwa 9 wako katika wodi ya wagonjwa mahututi wakisaidiwa kupumua kwa mashini, na wagonjwa wengine wako katika wodi ya inahitaji uangalizi maalum, na tutaendelea kuwahudumia hivyo na kukidhi mahitaji yote ambayo wanahitaji. Lakini pia nipende kwanza kuwashukuru wananchi ambao wameitikia mwito wa kuja kusaidia tiba ya hawa. Tumepata watu zaidi ya 70 ambao wamekuja kujitolea damu.
Wakati huo huo, kamishna mstaafu wa polisi Suleiman Kova ameomba wananchi kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya majeruhi.
Kamishna wa polisi mstaafu Suleiman Kova. Naongoza taasisi inaitwa Sukos Kova Foundation. Kwanza tunatoa pole sana kwa wafiwa na pia tunaombea Mwenyezi Mungu aweke mahali pema roho za marehemu hao ambao ni zaidi ya 64 mpaka leo tumeambiwa, na vile vile hao ambao ni majeruhi ambao wako Morogoro na wengine wameletwa hapa leo. Huu ni msiba mkubwa, lakini namna ambavyo Sukos Kova Foundation imeitikia ni kwamba nimepata watu 70 leo asubuhi hii ambao ni joggers, wale tunaoita kwamba ni wakimbiaji wa mwendo pole kutoka Dar es Salaam hapa. Hawa watu 70 wamekuja hapa leo kujitolea kutoa damu. Sijajua ni lita ngapi zimepatikana, lakini nimeambiwa kwamba hapa zinatakiwa lita 150. Kwa sisi kama Watanzania, kama wazalendo, kupitia taasisi yangu niliona nitumie uwezo wangu na mamlaka yangu katika hiyo taasisi kuweza kuwashawishi Watanzania wenzetu ili kwa pamoja waweze kutoa damu. Kwa hiyo tunatoa mwito kwa Watanzania popote walipo, kule Morogoro waendelee kutoa msaada kama inavyoendelea, lakini hapa Dar es Salaam nimeambiwa hii damu tuliotoa haitoshi. Kwa hiyo wale ambao wana uwezo wa kuja kutoa damu kwa kushirikiana na hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili, tunaomba waje. Na kusema kweli utoaji wa damu ni jambo la kizalendo ambalo linasaidia sana hasa wakati wa maafa na majanga.
Subscribe MCL Digital.